Leo tutajifunza kidogo kuhusu Pi ya Pi Coin ndani ya Pi Network. Kwanza, hatua ya kwanza tuanze nini maana ya Pi Coin. Pi Coin ni sarafu ya kidijitali iliyotengenezwa kwa lengo la kutumika kama fedha kwa ajili ya kununua huduma na bidhaa. Hiyo ndo maana ya Pi Coin. Ni pesa ya kidigitali iliyotengenezwa kwa lengo la kufanya manunuzi ya bidhaa pamoja na huduma. Pi Network. Pi Network ni jamii ambayo imejiungamanisha kwa pamoja kwa lengo la kutumia hiyo fedha inaitwa Pi. Ina maana Pi Network ina watu wake ambao watu wake wanaitwa pioneer, aka waanzilishi. Hao ndio pioneer. Kwa hiyo ukisema Pi Network inajumuisha pioneer, inajumuisha Pi Core Team, yani inajumuisha mambo na pia inajumuisha fedha. Kwa hiyo Pi Coin ni coin iliyotengenezwa kwa lengo la pioneer waitumie. Ina maana kama wewe sio pioneer hauna uwezo wa kutumia Pi. Sijui mnanielewa? Hiyo ndiyo maana ya Pi Coin na ndiyo maana ya Pi Network. Sasa kwa nini Pi imeletwa kwa lengo la kutumika kama fedha? Ni kwa sababu kuna coin ya kwanza iliyotengenezwa inaitwa Bitcoin mwaka 2009. Hii Bitcoin ilivyotengenezwa ilikuja nayo ilitengenezwa kwa lengo la matumizi, kwa lengo la iweze Bitcoin kununua huduma na fedha. Lakini ile lengo la kutengeneza Bitcoin likafeli. Mwamba anaitwa Satoshi Nakamoto akatoroka kwa sababu project ilifeli. Kwa hiyo Dr. Nicolas Kokkalis naye alitumika kwenye space ya foundation ya Bitcoin. Akajua madhaifu yaliyotokea. Akajua madhaifu yaliyotokea kwenye Bitcoin, akaamua kuja na conclusion, akaamua kuja na solution. Solution hiyo akaiweka kwenye Pi. Akasema sasa nataka nitengeneze coin ambayo itakuja kuwa solution, itakuwa kuja kuwa solution ya kile kitu ambacho kilitengenezwa mwanzoni kabisa. Basi ndipo akaunda Pi Coin na ikaanza kuchimbwa kwa njia ya kawaida, kuchimbwa kwa kutumia smartphone. Ndiyo maana mpaka hivi leo unaona Pi Coin haijazinduliwa kwa sababu inatakiwa iwe na strong ecosystem, yani inatakiwa iwe pia na fixed price, kwa sababu hakuna pesa. Sikiliza, Pi Coin ni pesa. Kwa hiyo kama Pi Coin ni pesa, lazima iwe na thamani, yani upende usipende, lazima iwe na thamani. Kwa mfano 1000, si ndio? 1000. 1000 ina sifuri ngapi? Ina sifuri tatu. Yes, ina moja alafu ina sifuri tatu. Hiyo ndiyo thamani ya 1000. Kwa hiyo ukisema 1000 ni umesema kwamba ni zilo tatu na moja iko kwa mbele, yaani moja afu zilo tatu. Sasa tuipe thamani Pi Coin. Wakaamua kuipa dola 314,159.
Kwa sababu gani wameipa dola 314,159? Kwa sababu gani? Kwa sababu Pi ilitengenezwa kwa kuangalia kilogramu moja ya goldi ni sawasawa na thamani gani? Goldi moja, kilo moja ya goldi wakati inatengenezwa mwaka 2019. Hii kitu niliwahi kuisema na nikaandika article fulani, naona si inatembea sana. Kipindi kile ilikuwa ni dola 62,800 na kitu point tatu hivi. Kwa hiyo huyu jamaa akaamua kukusanya kilo tano, kilo tano ikawekwa ndani ya thamani moja ya gold. Baada ya kuzidisha ikaja thamani ya dola 314,159. Hiyo ilikuwa mwaka 2019 ambapo thamani ya dola ilikuwa ni 62,853 hivi point tatu. Ya, hiyo ndio ilikuwa thamani ya gold. Na founder wa GCV ni nani? Aliyeipa thamani Pi Coin ni Doris Yin. Cheki mambo hayo. Ni Doris Yin ndio aliyeipa thamani. Kwa sababu gani? Alijua jinsi ambavyo gold imefanyeje, imetengenezwa. Unaona bwana. Sasa kumbuka ni mwaka 2019 thamani ya gold ilikuwa hiyo. Je, kwa sasa hivi gold kilo moja ni kiasi gani? Ndipo unaambiwa kwamba Pi Coin usishangae isije tena na thamani ya dola 300,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu thamani ya gold nao iko juu. Hatari sana. Yani Pi ni dude, Pi ni dude, Pi ni dude. Sasa coin ili iingie sokoni yoyote ile unayojua, iwe ni Bitcoin, BNB, Ethereum nini, ili iingie sokoni lazima ichimbwe, lazima ichimbwe. Ikishachimbwa, ikikusanywa kwa watu, ndipo inaachiliwa, ndipo inapata thamani. Utofauti kati ya fiat currency, yani pesa za mkononi ambazo unazo, na utofauti wa cryptocurrency katika thamani iko hivi. Fiat currency zinatengenezwa katika mabenki makubwa, yani zikitengenezwa zinahifadhiwa huko benki. Kuipata wewe ni shughuli, fanya kazi ulipwe. Lakini katika ulimwengu wa cryptocurrency, ili iwe na thamani, ili crypto iwe na thamani, inahitaji watumiaji. Kwa hiyo inabidi hatua ya kwanza watu wawe nazo kwanza, watu wawe nazo kwanza. Watu wakiwa nazo kwanza, ndipo ile crypto inakuwa na thamani, kwa sababu demand na supply itaanza kutembea katika soko. Sasa basi, ili token iweze kuwa listed katika exchange au iweze kuachiwa katika exchange mbalimbali au iweze kutumika, lazima iwe na condition kama tano. Isipoweza kufulfill hizo condition, ikajiingilia ingilia moja, ina uwezo wa kuwa na thamani ndogo sana, yani ndogo sana, yani kama haitakuwa na vitu kama vitano. Kwa mfano mimi leo nitaorodhesha vitu vitano ambavyo inatakiwa coin yoyote ile ipitie. Isipopitia, bro, niamini hicho unachokifanya Hizo coin unaolima, jua tu hii itaingia kwa thamani ndogo au kubwa. Nianze na condition number 1. Condition yani kigezo cha kwanza. Nisiongee sana Kiingereza, hata nikiongea Kiingereza nitatafsiri. Najua na wazee wangu na wajua. Na washikaji wangu na ndugu zangu na bibi zangu. So condition namba 1 inasema hivi: compliance with relevant regulation. Hiyo ni condition namba 1. Maelezo anasema token must comply with all local and international regulation including KYC aka know your customer and AML, yani anti-money laundering procedure. Hiyo ni condition ya kwanza, kwamba token yoyote ile, coin yoyote ile inayoingia lazima iwe na regulation ambazo zina vigezo. Kiaje? Katika sehemu locally ni kama vijijini, mjini na international regulation, kwamba lazima ikubaliwe kijamii katika level zote za chini mpaka ngazi ya kimataifa ikubaliwe, including KYC. Lazima ifanye nini? KYC na ifanye AML, yani anti-money laundering procedure. Na ndiyo maana kwenye Pi Coin tunafanya sana KYC. Kwa lengo gani? Ili iweze kufulfill condition hii ya kwanza. Ina maana kama coin ikiwa na KYC nyingi, tafsiri yake ni kwamba value of this coin will be high. Na ndiyo maana Pi Core team wao wanataka milioni 15 ndio waweze kufungua. Kwa nini? There is targeted value here. Yani wametarget thamani. Ndugu zangu, tusupport barter trade, alafu hawa jamaa waachie migration ili tuweze kuqualify kwenye condition ya kwanza. Number 2 ni market demand. Anasema the token must have sufficient market demand and liquidity to be considering for listing on the exchange. Kwa hiyo lazima hiyo pesa au hiyo coin iwe ihitajike, yani kuweko na demand, ambapo kwa mfano Pi coin inahitajika sana, ina high demand. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kununua vitu na bidhaa, yani bidhaa na huduma. Kwa hiyo bado unakuja unaona watu milioni 55 ambao wapo tunahitaji hiyo Pi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo imekizi kigezo namba 2. Kigezo namba 3 ni technology. Anasema the token must be based on a solid and reliable technology such as blockchain and have functioning network. Hii ndiyo ya muhimu sana. Anasema token yoyote lazima iwe based on solid and reliable technology, kwamba lazima iwe na teknolojia ambayo haiumbishwi, yani imesimama, na iwe reliable, yani iwepo inatumika, yani huyu akihitaji anaipata, kama vile blockchain, and have functioning network, na lazima iwe inafanya kazi. Na ndiyo maana wanasema tufanye miamala. Kwa lengo gani? Kwa lengo kwamba hii network, hii condition ya technology iweze kufanya kazi. Unajua, unapoambiwa fanya muamala unaona ni kama jamaa anatafuta nini, kumbe wanatimiza kigezo namba 3, the token Point inasema technology. Maelezo yake, the token must be based on solid and reliable technology such as blockchain and have functioning network. Kwa hiyo lazima iweze kufanya kazi. Kigezo namba 3. Kumbuka hivi vyote vinafanya hiyo nanili iwe na thamani kubwa. Kama itakuwa na teknolojia ndogo, ujue na thamani itakuwa ndogo. Na ndiyo maana Pi Network ina mifumo migumu sana. Pi Core team wamefanya, yani wanajenga infrastructure kubwa sana. Number 4, security. Security, alafu akaendelea sasa. The token must have strong security. Hapa ameandikaje? Yeah, strong security in place to protect against hacking or fraud. Kwamba lazima iwe na ulinzi imara ambao utahitajika kulinda mahaka. Yani wezi wale, lazima hiyo coin iwe na sifa hii ya security. Nadhani hiyo imeeleweka, haina haja ya kuelezea sana. Ambapo issue ya security ni ya kwetu sisi na Pi Core team, na ndiyo maana wanasema jamani, epukeni sana linki ambazo si za muhimu. Tunza maneno 24 kwa sababu ni nani custodial wallet na wao hawana. Yani Pi Network inajaribu kuimarisha sana ulinzi. Alafu point namba 5, reputation. Reputation, maelezo sasa. Anasema the token must have good reputation in crypto community and not be associated with any illegal activities or scams. Ina maana hii token lazima iwe haijakuwa associated na kitu chochote kile, yani mtu yani asiwe ameibiwa au ameiba. Yani lazima kuwe na reputation. Reputation kwa in Swahili, Kiswahili kigumu. Yani I say mmeelewa, lakini I hope mmeelewa. Kwa hiyo lazima iwe haijawa hivyo, not be associated with any illegal activities or scam. Sasa na ndiyo maana kwenye Pi, wewe uliyeiba, kumbuka umefanya illegal, na wewe ambaye umeibiwa, wote mnalimwa banning kwa sababu mmekiuka kigezo namba 5 kinaitwa reputation. Someni jamani, tuwe na tendency ya kusoma afu mtaona haya mambo. Unaona? Kwa hiyo token yoyote lazima iwe na hizi condition 5. Sasa kama coin itatoka mapema mapema, haina regulation, market demand ndogo, ina teknolojia ndogo, security ndogo, reputation ndogo, jua wazi itaingia na thamani ya 0.000077. Ya sasa na nadhani mmenielewa. Sasa ikiwa listed, yani ikiwa listed sasa ndipo hapo watu wanaweza waka exchange. Open network manake ni kwamba uweze ku exchange sasa, yani uache mbwembwe za kubadilisha Pi to Pi, yani Pi to bidhaa.
Ni kwamba wanajua kuna nchi ambazo kwa mfano yani Tanzania hawajajua Pi. Kwa una uwezo wa kuchukua kiasi kidogo sana cha Pi na ukakiexchange kuwa hela na ukatumia kwenye nchi yako, lakini lengo sio hilo. Baada ya open minute kutokea, baada ya open minute, trust me, baada ya open minute kitakachopandisha thamani Pi sio kitu kili. Mfano nilishasema kwamba Pi ilitengenezwa kwa kilogram za gold ya, kwa hiyo hata zikipanda zitapanda, haitapanda sana in such a way, kwa sababu ita correspond the price ya nini, ya Pi, ya gold. Lakini ikifikia kikomo kile, kitakachokuja kupandisha thamani Pi ni demand. Demand itapandisha. Sasa ikiwa listed, yani baada ya open minutes, I say, nasemaje, makampuni mengi yatashtuka kwamba kumbe nao wataanza kujisajili katika Pi. Kumbuka Pi itaendelea kuchimbwa baada ya open minute, pende usipende, itaendelea kuchimbwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bilioni 65 za Pi zimetengwa zichimbwe na jamii. Sasa watu uliopo mpaka sasa akaunti ambazo zimeundwa za Pi ni milioni 100 na kitu, ila ambazo zipo active account ziko milioni 55, na ndiyo maana wanasema kwamba Pi ambao wanachimba Pi wako milioni 55 na kuendelea huko. Sasa hivi nadhani tutakuwa tumefika 60. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanaona active, wanajua wazi na akaunti ambazo mtu alifungua na naitumia waihesabu, wanaitupilia huko. Japo hawaifungi, yani wanajua huyu baada ya open minute atafufuliwa tu. Sasa watakuja user wengi sana, user wengi sana watakuja. Baada ya kuja user wengi, ndipo mining rate itashuka kwa kasi zaidi, itashuka kwa kasi sana, kwa lengo ili Pi kupatikana kuwe kugumu, iwe very scarce. Kwa hiyo ikiwa kupatikana kwake kunakuwa kugumu, inapelekea Pi kupanda thamani. Kwa nini ipande sana thamani? Kwa sababu iwe conserved, yani isiweze kuisha, lazima ipande ili iendelee kuwepo. Kwa hiyo nawapongeza sana ambao mnalima coin ya Pi. Nyie mnatisha sana, yani nyinyi ni zaidi, yani nyinyi Mungu awabariki sana. Na yani kama unachimba Pi, I say Mungu akubariki popote ulipo, na nakuombea uitunze jamii yako, uwatunze watoto wako, uwatunze na vitukuu vyako, uwatunze. Kwa hiyo baada ya kuwa listed utaona watu wengi sana. Sasa baada ya open minute hakuna mtu ataenda kutangaza kwenye media, hakutakuwa na conference kwamba tukutane jamani, Pi ni kitu gani hivi na hivi, hicho kitu hakuna. Sasa hivi midomo yetu ina make noise. Baada ya open minute, kitakacho make noise ni success will make noise, action will make noise, action will talk louder than our voice, and this is what we call the open minute. Na ndiyo maana tunapambana open minute ije, alafu success i make noise, i attract organization, i attract mabank, i attract watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa waweze kuinteract na Pi. Alafu baada ya hapo tutaweza kufanya malipo kwa njia ya Pi. Je, watu wanauliza ambao hawajafanya nini, ambao hawajafanya kitu kinaitwa yani kama mtu hatakuwa na Pi sasa, baada ya hizo Pi bilioni 65 kuisha, je, atakuwa na uwezo wa kutumia Pi? Ndiyo, Pi Network ina system, ina tech, yani ni very technical, ina teknolojia ambayo wale ambao hawana Pi coin kama zikiisha na mining ikiwa stopped, watafungua akaunti zao kwenye Pi browser utility, yani pale, alafu watakuwa wao wana uwezo wa kureceive coin ya Pi. Nadhani mnanielewa. Sijui niongee nini, lakini Pi inakwenda kutuheshimisha, Pi inakwenda kufanya mambo. Pi sio ni tofauti kabisa na nani zingine. Mwenye swali anaweza kauliza pia.